Aka Young King au Scorpion kutokea pale KingsMusic Records. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa mtu mzima Young King au Tommyflavour au Scorpion of course, bana anatokea kule mkoani Bukoba nchini Tanzania, na by the way safari yake ya muziki ilianza kitambo sana, lakini pia kwa wale ambao mfahamu kabisa mtu mzima Tommyflavour aka Young King bana ni miongoni mwa msanii ambaye amesomea swala nzima la muziki. So mtu mzima Tommyflavour ni talent ambayo ameisomea kutoka chuoni, so ni mtu ambaye ni professional katika masuala ya mziki, na ndio maana ukizungumzia mtu mzima Tommyflavour ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa anaandika ngoma kali tena hit song. Sasa safari ya mtu mzima Tommyflavour ilianza kitambo sana, kipindi ambapo ye binafsi alikuwa anajitafuta kuangalia ni jinsi gani anaweza kutoboa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na hapo ndo alipokutana na mastaa kadha wa kadha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na akaanza kufanya nao kazi. Lakini pia kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba mtu mzima Tommyflavour aka Young King bana Mwamba ni songwriter, naweza nikasema ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni mwimbaji. Unafahamu ya kwamba na ngoma zake kadha wa kadha ambazo ameshaachia. Kuna ngoma kama Umukwano, moja ya chupa ambalo mpaka this time linafanya poa sana kupitia platform zote za kuuzia muziki duniani, lakini pia kuna ngoma kama ni Shazama, lakini pia kuna chupa lake ambalo liliachiwa wiki 3 zilizopita, speak about chupa la The One, na kiukweli ni moja ya artist ambaye kiukweli amekuwa anaandika ngoma kali, lakini pia ngoma zake zimekuwa zinakuwa na utofauti tofauti. So ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mziki wa aina tofauti tofauti. Sasa mtu mzima Tommyflavour before hatujamtambua pale KingsMusic Records, bana alikuwa akifanya kazi na baadhi ya mastaa kwenye game ya muziki Bongo Flava, na huko ndo watu walipoanza kumfahamu mtu mzima Tommyflavour, kwa sababu Tommyflavour kama nilivyokuambia ni mwimbaji, lakini pia ni mwandishi, lakini pia Tommyflavour ni producer. Ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kuweza kuproduce mziki mzuri, au sio? Au sio? Lakini pia before Tommyflavour hajatambulishwa pale KingsMusic Records, bana amefanya kazi na mastaa kadha wa kadha ambao kiukweli wanafanya poa sana kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia kule nchini Kenya. So before mtu mzima Tommyflavour amewahi kumwandikia nyimbo mwanadada Nandy, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la One Day. By the way, anafahamu kwamba chupa hili lilikuwa moja ya chupa kali sana kutoka kwa mwanadada Nandy, lakini pia ni miongoni mwa ngoma ambazo of course zilimpa umaarufu mkubwa mtu mzima African Princess, na ngoma hii ya One Day ilichorwa na mtu mzima Tommyflavour aka Scorpion. Lakini pia amewahi kumwandikia nyimbo mwanadada Maua Sama. Tukiachana na Maua Sama, amewahi kufanya kazi na mwanadada Vanessa Mdee kwenye chupa la Bams, moja ya chupa ambalo linapatikana kwenye album ya mwanadada Vanessa Mdee, na kiukweli ukisikiliza ile ngoma ni moja ngoma kali sana. Lakini pia amewahi kufanya kazi na mtu mzima Ommy Dimpoz kupitia chupa lake la Yanje, moja ya ngoma ambayo mtu mzima Ommy Dimpoz aka Postcopose bana alimshirikisha mwanadada Sheishai kutokea kule nchini Nigeria. Bana ngoma inaitwa Yanje, naamini wewe ushaisikiliza. Ni moja ya chupa kali ambalo limechorwa na mwanamuziki Tommyflavour aka Young King. Lakini pia amewahi kufanya kazi na Juma Jux kupitia album yake Love Album ambayo iliachiwa miezi kadhaa iliyopita. Chupa linakwenda kwa jina la Sugar Cane, humo ndani akiwepo mtu mzima Jinako Wala Wala. Bana lile chupa limechorwa na mtu mzima Tommyflavour ambaye mle ndani alisikika akipiga kiitikio tu. Bana mkwaju ule ni miongoni mwa ngoma kali ambazo zinapatikana kwenye album ya msanii Juma Jux. Lakini pia amewahi kufanya kazi na mwanadada Envil kutokea kule nchini Kenya, lakini pia kuna Wahu kutokea kule nchini Kenya, lakini pia amekufanya kazi na mtu mzima Ali Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava nchini Tanzania, akimwandikia nyimbo mbili. Hapa tunazungumzia nyimbo ya Dodo ambayo mpaka this time inafanya poa sana, lakini pia ikiwa tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 10 kwa miezi 5 kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia amechora ngoma ya Sohot ya mtu mzima Ali Alikiba ambayo mpaka this time tayari imeshafikisha Views zaidi ya milioni 3 katika mtandao wa YouTube, au sio? Lakini pia mtu mzima Tommy Flavour amehusika kwenye ile album ya A Boy from Tandale ya mtu mzima Diamondplatnumz kupitia chupa ambalo linafahamika kama Far Away, ngoma ya Diamondplatnumz featuring Vanessa Mdee, au sio? Mle ndani mtu mzima Tommy Flavour aka Young King bana amehusika katika uandishi wa ngoma ile ambayo inapatikana kwenye album ya mtu mzima Diamondplatnumz. Na by the way, maybe ni kupitia Vanessa Mdee ndo maana alimvuta na kuweza kuhusika mle ndani kwenye kuandika lile chupa la mtu mzima Diamondplatnumz, au sio? Lakini pia safari ya mtu mzima Tommy Flavour mpaka kufika pale Kings ilikuweje? Bana, Tommy Flavour ni miongoni mwa msanii ambaye kama nilivyokuambia alikuwa anafanya kazi na wasanii wengi kwenye game ya muziki Bongo Flava, lakini pia akihusika katika swala nzima la uandishi wa baadhi ya nyimbo. Kama nilivyokutajia, hao ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanyiwa kazi na mtu mzima Tommy Flavour aka Young King. Before hata Tommy Flavour hajafahamika, yeye alikuwa tu ni mtu ambaye anawaandikia ngoma na hizo ngoma zikiingia mjini zinakuwa ni ngoma kali na zinawapa umaarufu mkubwa, au sio? Inasemekana Tommy Flavour mpaka kufika pale Kings ni kwa sababu kwanza Tommy Flavour ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ushikaji sana na mtu mzima Ommy Dimpoz aka Poz kwa Poz, ambaye this time anafanya kazi zake chini ya label ya Rockstar Africa ambayo before ilikuwa inafahamika kama Rockstar 4000. So baada ya kuwa na ushikaji na mtu mzima Ommy Dimpoz, bana anadai kwamba siku moja mtu mzima Tommy Flavour akiwa na Ommy Dimpoz walienda kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, na kipindi ambapo anaenda kumcheki mtu mzima Alikiba kwake Tabata jijini Dar es Salaam, bana ilikuwa ni kipindi ambapo mtu mzima Ommy Dimpoz alikuwa akiandaa ngoma yake ya Rockstar ambayo mle ndani amemshirikisha mtu mzima Alikiba pamoja na msanii Cheed ambaye this time anapatikana ndani ya lebo ya Kondegang ya mtu mzima Harmonize. Anasema baada ya kufika pale kwa mtu mzima Alikiba, bana Ali ndo alipoanza kumuulizia mtu mzima Ommy Dimpoz akimuuliza kwamba huyu ni nani, na Ommy Dimpoz of course akaanza kumtambulisha kwamba huyu anaitwa Tommy Flavour, na baadaye wakagundua kipaji chake kwamba ni mtu wa namna gani, lakini pia wakagundua kwamba hana management ambayo inaweza kumsimamia ili kumpushi kwenda mbali zaidi, na hapo ndo mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava nchini Tanzania alipomsign mtu mzima Tommy Flavour aka Young King na kumvuta pale KingsMusic Records na kuweza kumsogeza kwa mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri, lakini pia wale ambao wanasupport vipaji vikali kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Na mpaka this time ninavyokuambia, safari ya mtu mzima Tommy Flavour imekuwa ni safari nyepesi, kwa sababu of course watu wanafahamu uwezo wake kutokana na swala nzima la kuwa ameshaandika ngoma kali za wasanii kadha wa kadha ambao wanafanya poa sana kwa sasa hapa barani Afrika. Una mtazamo gani kuhusiana na talent alionayo mtu mzima Tommy Flavour aka Young King? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.